Hello,
Hello, hi, how are you?
I'm good. How are you?
I'm great.
Tami niko salama.
Haya, niongelesha, niambie nani hao alikuskam.
Nashukuru. Mina nimeibiwa. Na sijaamini naweza ibiwa in this little city of Nairobi. Sikuwahi amini. Well, not sijui kama I'm being recorded first of all though.
Of course you are being recorded.
Okay. So I met this guy on Instagram, right? Nilikuwa napanga vacation yangu ya kukuja home. That's how I met him. Ah.
Mm-hmm.
Nikaona amepost something on me being in the States, shisha is not a big thing. Nikaona, aya, kwani Kenya we have spots where we can have shisha now openly. I saw Jumeirah, akaniambia inaitwa Jumeirah. That's how I contacted him. Akaniambia kunaitwa Jumeirah, niko okay. That's how we started talking. After a while akanianza kunikatia 'cause kaanza tu kunikatia randomly. Me genuinely thinking, ah, labda nimepata boyfriend back home anaweza nisaidia kurun my things back home because mi nimekuja huku na green card. Nikuja huku nafanya kazi yangu legally. So I start sharing my future goals, my ambitions, what I want to do. Nataka kufungua biashara nini nini. Kijana namwambia aje, juu naona uko na a huge following on Instagram, si unipromotie hii page yangu? Anaanza kukataa, anaanza kuact ni kama nime nini. Hiyo story ikaishanga hivyo tu. After a while sasa ndio akaanza kuniambia ile vitu anafanya, which mind you prior to this I had known kuna kitu kama hii inaendelea.
Mm-hmm.
Sawa sawa, I want you to know that. Kaniambia anafanyanga writing at first. Niko okay. Kaniomba account. Account ya kwanza ikafungwa kwa Cash App. Si ni carding wanafanya. Wanaambia mtu huku majuu, you know everything works with booking around here. Nakwambia ati hey, my name is, wanaibia watu account from wherever wanaiba, kama ni back home ama ni huku. Wana create new Instagram accounts za tattooing, wanabukisha mtu appointment. Pesa inatumwa kwako huku. Ukishatumiwa pesa, si umetumiwa pesa, unaambiwa utume home. Same thing na ule mwingine wa forex, 10%, 20%, si ndio?
Mm-hmm.
Mi after a while nikajiuliza kwani hii ni online writing gani mtu anapata 700? Me as a caregiver I'm not getting it over here. Unaona? Juu hata mi niko invested sasa nataka nijue hii pesa inatoka mingi kwa siku inatoka wapi juu mi that's not how much I earn in 2 weeks. Akakataa kuniambia. So mi after a while nikaanza tu kuona tu naona tu naona tu venye vitu zinaenda venye vitu zinaenda. You know me, I'm not a nerd. Mi si mjinga sana as compared to them. Nasoma tu vitu. In as much as niligongwa hiyo account ya Cash App ya kwanza, nikaanza kupata refund requests. Nikashindwa kwani biashara gani inarudishanga refunds? Account ya kwanza ikafungwa. Nikafungiwa Venmo, nikafungiwa bank account.
Mm-hmm.
Hii yenye nikampatia access to, ananiambia tu, oh, utakula 10% yako, si kitu mbaya, huwezi fungiwa account. Na unaona we ukitoka Kenya kama haujui hizo ndo vitu zinaendelea, ukikuja huku kama we ni mgeni, utapeana tu kama uko naive.
Mm-hmm.
We unajua ni nini mbaya na mtu ni boyfriend yako. After a while, the girlfriend called me. It was this year in February. I remember very, very well. We were dating. Nilikuwa nanunulia huyu kijana maua and everything, spoiling him, thinking maybe ako na akili ama ni nini. Akanipigia akaniambia, Beverly. And I remember I recorded that conversation and I shared it among the people I was working with because hiyo 11,000 nimekwambia nimeibiwa ilikuwa ya shop yangu. Nimefungua online retail store in Kenya. Juu the goods we have here, they are good. I want to send them back home and they are cheap. I'm trying to run a small business. Nimempatia access to my bank account. Did I know nitakuja kuachwa na negative? I didn't know. So after a while huyu dem akanipigia akaniambia, Bev, by the way, sisi tunafanyanga hii kazi. Tunadanganya yeye ni chali yangu na mimi ni dem yake. Tunadanganyanga watu hivyo tunawagonga.
Mm-hmm.
You know, I fainted on the treadmill. Mi nilianguka tu. Juu sikuamini, first of all, a boy I had invested my dreams in angenifanyia kitu kama hiyo kwanza. But hata hapo si ndio penye niliibiwa nini 11,000. It was consistently after kufungiwa accounts, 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 accounts. Sasa ndio huyu msichana labda, but she was not also telling me as a woman to help me. She was feeling naitwa ni kama ameshtuliwa na my presence. Sasa juu mi I'm trying to help the boy and I'm telling the boy, chukua passport ndio hata nikikuja Kenya twende mahali. Siku ya appointment hayuko available, si ameenda kulewa pesa ya wizi, hapatikani.
Namwambia fanya hii, hataki. After a while labda huyu msichana akaona, he, huyu msichana labda huyu mwingine ni kama ako na akili kidogo, wacha nimtoe kwa picture. Mi aliniambia hivyo, sikushtuka, nikatoka kwa picture, being that I was emotionally hurt, I was depressed, niko majuu, what do I do? The friend calls me, huyo mwenye nimekuonyesha, the other wenye wako hapo tu wana dance na yeye. Akanipigia akaniambia, "Oh, you know that girl is crazy, don't believe whatever that girl is saying." Knowing mimi ndio account yangu inatumiwa. Sasa wanataka kuniche juu ni account yangu inatumiwa kufanya wizi, wanibembeleze juu I was so naive at the time. Nirudi box, niingie box, because me, I'm such a simple girl, I don't like a lot of things. Haya, huyu kijana after a while ameniongelesha tena, na ujue pia mimi ni kama I didn't learn from the past nini. Kukuja Kenya, I came to, when was it? I came to Kenya in February.
Okay.
Nimefika Kenya, nikakutana na huyu kijana after kusumbua huyo kijana wa pili sasa, the fellow scammer. Me, I was drugged. Sijui nilivutishwa. Mimi navutanga bangi zote hii dunia huku US. It's good. I will wake up, I will go to work. Whatever that was, it was not weed. I woke up with a different phone. A different phone from my phone, and my details are in the new phone. And I'm calling him, ananiambia, oh, ati si we kwani unakuanga aje? Anaanza kunitusi sasa. Niko okay. At the back of my mind I'm like, I know myself, huh? There is no way nakupatia simu ya US uende nayo tu hivo, na umenipatia simu ya Kenya yenye imeharibika, imenini. Kukakaa kidogo at my nini, nimerudi kwetu tu. I was just so frustrated and emotionally hurt. Me, I was just done because my business is already shaky shaky. Now tuma mzigo Kenya hazipatikani, kumbe zinavaliwa huko, ndio zinatumiwa kurun around town. Natuma my luxury items, my luxury bags, my luxury clothes and everything. So nikiuliza kijana juu nimemweka at the back of my mind, huyu ndio beneficiary wangu, ananiambia haziko. Niko, ah, okay, haizi nidanganya. Nikajiambia hivyo ni sawa. Nimekuja Kenya, nakaa hivi, nimekaa, nimerudi home kwa my uncle. I remember I was at my uncle's house. Niko na hii simu mpya, I'm trying to figure things out, hata
Maganji, I'm recording this video.
sijielewi. Nimekaa kwa uncle yangu, nimekaa namwambia tu, ah, mi sijui ni nini mbaya, but my heart is not at peace. In the morning when I wake up, I'm at negative $250. Not even at zero bob, negative.
Wow.
I called my father because ako huku States. Nikapiga hata nilishindwa kabisa. I was so emotionally hurt. I only stayed in Kenya for I think 2 weeks. Nikakaa nikashindwa nitaanza wapi. Juu hizo ni pesa za clients Nairobi. Mind you, mimi ni mtoto wa wenyewe, niko States. Mimi hata sijui watu wa Nairobi. Naanza kupigiwa sasa later on, niko hapo, niko okay. Pesa yenye niko nayo ni ya caregiving, right? Yenye nakuanga mocked nayo huku nje. Hiyo kidogo lazima ni bag from time to time ndio itoshe hiyo yenye 11,000 ilibidi nilipe kama refunds. Unaona? So hiyo pesa yenye nilitoa Kenya waliniibia pia mimi. Yenye nimeng'ang'ana kutafuta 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 kutafuta, walichukua account nini yangu wakanifanya pia mimi wakanichukulia yangu. When I called him, alikuwa Diani kwa beach. Na simu yangu ndio ilikuwa kwanza inapiga nayo picha. Nikamwambia, unaweza nirudishia simu yangu tafadhali, kwa sababu iko na my all other documents, my green card, my social, everything. It's in there. Akakataa kunirudishia. When I had called my father, juu unajua wako anadhani mimi pia niko na nguvu kidogo ama niko na mdomo. My dad alipigia sijui polisi mgani, which he can actually attest for. Akapigia huyo polisi. The next thing I saw was a call from Brian telling me ati simu yako kujia hapo Chicken Inn town, in town. I went for my phone in town. Nikarushiwa simu, nikapewa simu yangu, akakuja kwanza anakula mpaka chakula nilikuwa nimeitisha kadogo. Yaani tu ni madharau tu. Akaniachia simu na akaenda zake. I took a flight, I came back. These people have scammed people all over Seattle. I know so many girls, and they used me. They used me actually to tell my friends there is a business that we do that is going to get you extra money. Okay? Not that I'm not content with what I have, but you also have little projects that you also want to fund. But hawakuambii that mimi ni mwizi na naiba pesa huku kando niweke kwa account yako ufungiwe account. That is what hurt me the most, because mimi I did not come here to steal. And they don't tell you the impact they are bringing on people over here. People over here are suffering too.
Unaona, hapo ndo iliniuma sana. And juzi I called out, I told my friend, hii embarrassment unaonyeshwa, she's not even my friend, she's not, I don't even want to put the word friend over there. This embarrassment this man is showing you in public, why don't you take a nice man who is in the States, akuweke tu vizuri, ache kukuita kinembe? Last year is kinembe, this year is beautiful, mrembo, sijui what. She went, I didn't know she didn't like me anymore because I stand for my principles. So she went and discussed me with the boyfriend, telling the boyfriend ni mjinga caregiver huyo, not knowing that I have a mouth for myself.
Mm-hmm.
Me, I did not come here to become a caregiver. Caregiver is only a stepping stone. Ni pali natafuta pesa ingine tu. So I had to stand up for myself.
Mm-hmm.
Niseme, we ni mwizi, you cannot compare yourself to me. I'm a caregiver, I look for my money, but you're also stealing from this little caregiver who is working very, very hard and affecting my
Who is that now? Kenyan Prince ama?
Aliniweka huko kwa Instagram yake akisema, oh, ma caregiver wabaki wakiosha mafi huko USA.
Uh-huh.
And me, I stood for myself. I was like, I will wash my shit because that's where I get my money. And I can proudly stand in front of people and say, this is where I get my money and it's helping me fund my business. So I have nothing against my caregiving nini gig. And you see what they are doing? It's affecting. Mbona unafanya kazi yangu ikae mbaya na wewe ni mwizi? It's what I was like, wewe ni mwizi. Why are you making my employment look bad? Why are you making me look weak? And you know you stole from me. You guys stole from me. You are going out here gallivanting. Mko nje kila mahali. That other one. And you see what they do? They put you in groups za WhatsApp. Huh? Ati huyu ndio loader, huyu sijui ndio nani, huyu ndio sijui ndio nani, ama sijui ndio loader na mwingine. Ni a group of, unawekwa kwa group. Huyu leo akikuweka kwa group, huyo mwenye huko unajua kwa hiyo group, si ndio? Atakutext kesho. That's how I knew the other politician. I didn't have his number. I didn't know him from anywhere. He just texted me. He was like, oh, I do, uko na hii account? Niko, niko nayo. Later.
Mm-hmm.
Kidogo kidogo I see you're vying for seats after nimegundua niko, why are you vying for political seats? You need to be arrested or something because you're also affecting us who don't know whatever is going on over here.
Mm-hmm.
Huyo kuna huyo mwenye ana dance dance kwa petrol station usiku, and I told him one day I'm going to be so angry and I'm going to tell people what you're doing and it's not right.
Mm-hmm. Really?
Hivyo ndo aliniibia
11,000.
$11,000. Mara ni wanakutumia student loans, wanaiba student loans za watu huku. And you see, Kenyans will not take time and internalize things like this. Huh? Mtu ameiba student loan ya mtoto mwingine huku, ama ni mtu mzee ama whoever. Mtu ameiba around $3,000 imewekwa kwa akaunti yako. As if huyo mtu hataenda kuripoti kwa social security. They don't tell you hivyo, wanakuambia tu, oh, hii ni pesa nimelipwa na shule, weka kwa akaunti yako unitumie 3000.
Mm-hmm.
I've shown you the screenshots. Me, I don't hide anything. Umeona the amount of money they are generating from nini, from hiyo nini. Per day mtu anaingiza 400,000, but anakunywa yote kwa sababu ni pesa ya shida, hawezi pata anything at the end of the day. Anakuja ananipigia simu nitumie 2000. Unaona? And unaiba student loan.
Mm-hmm.
Hiyo ni ingine wanaiba. Wako na so many. Juzi nimepata another one on TikTok. I was just nitakutumia pia hiyo. It's just an account on TikTok ya Kenya. And you see this wama, they are preying on these people who are asking for msaada. Now they are posting AI generated images on there.
Mm-hmm.
Mama msichana amepiga magoti anainua hivi nini na baba yake anainua mkono ati niko nje ya KU. Baba yangu amekufa last week. 90,000 comments people are contributing on there. Kupelekana Habanus. Crazy shit, I'm telling you.
You have that post?
Yeah, I do. They blocked my ass. After I commented, 1 second later, I need to Alex, let me show you right now.
Mm-hmm.
Let me just share it right now. It's called, if you go and check over there, that AI generated image, huyo mtu anapiga magoti hapo ako na mikono sita, vidole sita kwa mkono. And I was like, hey, how can Kenyans not see that this person has six fingers on one hand and is it's just crazy.
Mm-hmm.
And nikarealize yenyewe, you see the type of content being posted out here ni mtu anatembea na bunduki showing. I'm like, why is that being commercialized as content when we can be learning other things out there?
True.
So crazy. Let me show you the account. Anaitwa Alexis 47.
Ako Instagram ama TikTok?
Ako TikTok. Let me send it right now.
Mm.
You'll just see it right now. Give me a second. Acha nikuforwardie. Ndio hizo nimekuforwardia.
Let me check them out. So target yao ni
Target yao ni kutafuta pesa ya kwenda kulewa at the end of the week because I've never seen where that money goes. Someone can spend 900,000. I met another one in Kilimani, ameiba gold scam, 20 million from another foreigner. And I'm looking at him, I'm like, do you know how much that money, how much hiyo venye hiyo pesa ingenisaidia mimi mwenye sina priorities za kununua gari niende ni flex. And I was just a simple kid in school. I'm looking at NGOs sending money over here, but I cannot even nini, naitwa aje, siwezi promote nini students around me because sijui nani mwizi. They are sending money, they are stealing, they are buying cars and insulting us who are, no, who are working.
So hii account aliipataje?
Gani hii Alexis?
Mm.
Nilipata kwa ilikuja kwa my FYP, right? And then I was just looking at it. Nikaangalia to the like once I've seen how these like I've seen the scams, right? So I know how the scams work. Huh? So I looked at it for a second.
Yeah.
I looked at the page, ukiangalia vizuri, hata haikai real. Like the first picture hapo juu, huyo mwenye amepiga magoti, it has the highest number of comments akiomba msaada. So hiyo pesa wakishatumiwa, at the end of the day, si tuko na pesa ya kwenda kukunywa na kwenda kuflex and doing all these things, spoiling our girlfriends, buying vacations, whatever.
Mm.
Nothing meaningful. So no,
Yeah, these are AI generated images.
yeah. And once I texted on the account, they blocked me within a second.
I will expose it.
And na siku nimejaribu ku reach out, nikaona other influencers, I tried sending it out, they don't care about it. I was like, okay. And it happened, I think, a few days ago. So I don't know if it's still running because they blocked me.
Yeah, it's still running.
Yeah.
But this is a fake AI.
Yeah. And you see how the village people are also contributing. It's everyone is contributing now to a fun lifestyle now. Not only me, not only them, everyone. Now we're all contributing to the same lifestyle. Ikishindikana huku, carding ikiisha, do you know this thing is seasonal, right?
Mm.
Sahi pia ina wana nini, carding ikiisha huku tunaruka huku.
Yeah.
It's a new tactic every week. There's so many huyo Instagram. There's so many.
Wewe ni sawa, wacha niweke wase wajue venye hawa sawa walikufanyia na venye probably wanafanyia wengine at the moment.
Yeah, sure thing. And I hope they don't get because me, I already filed my own case. I had to because iliniuma sana that I had to work hard for my money. I had to stay sleepless. I don't sleep sleepless nights na mtu ananiibia and then they mock me afterwards for keeping quiet.
Mm.
Not really fair. And also people need to know that they need to save money in teach people financial literacy. They should not be saving their money in banks. Things like this. How wakumbushe watu ni wezi Nairobi and they don't care about people back huku. Mtu anakuibia back home, ukikosa kutuma pesa home, mtu ajali. Ukimwambia uko na shida mingi huku, mtu anaona kama unamdanganya na umefungiwa account, umefanyiwa hizi vitu zote. Once you're coming to tell someone sina pesa, ukifungiwa account utalipwa aje?
Mm. True.
Ukinyang'anywa social utalipwa aje kama una kazi? So they should also style up and look for jobs. I told them to wake up and look for jobs. They called me out. They should also style up and look for jobs. Waamke wafanye kazi, wasome.
Mm-hmm.
Mm. Thank you so much.
Thank you.